Kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Kigoma mjini, ningependa kuchukua nafasi hii kumshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kipenzi chetu, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa kusikia kilio cha wananchi kupitia kwa mimi mwakilishi wao na kufanya jambo la kiutu kubwa sana. Leo tumepokea misaada ambayo ni pamoja na magodoro, mablanketi, mikeka na chakula, maharage, mahindi, ndoo kwa ajili ya kuwasaidia wahanga wa eneo la kata ya Katubuka. Jambo hili linawatia moyo sana wananchi kwamba serikali yao ni sikivu na inayojali maisha ya wananchi. Na mimi kwa niaba yao nashukuru sana serikali na ninashukuru sana ushirikiano mkubwa nilioupata chini ya uongozi wa serikali ya mkoa, kwa maana ya mkuu wa mkoa na wilaya, mkuu wa wilaya na wasaidizi wake wote. Kwa kweli tumeuona mkono wa mama, tumeuona mkono wa serikali yetu. Mungu awabariki sana.
Pengine hii misaada ya vyakula ni sehemu moja tu, pengine nini sasa kwa hatima yao ya baadaye na serikali namna ambavyo imelichukua hili jambo?
Tunachokijua ni kwamba serikali imeahidi kushughulikia tatizo la Katubuka hatua kwa hatua. Hatua ya kwanza ni hii ya misaada ya kibinadamu. Hatua ya pili ni kukabiliana na ikiwezekana kukomesha kabisa hali ya kuweka miundombinu sawasawa ili kuruhusu watu waishi bila bugdha kama hii katika kipindi kijacho. Kwa hiyo hatua hizo najua zinahitaji utaalamu wa kutosha, na tayari wataalamu wameshakuja kuangalia eneo hilo, wanatengeneza michoro, wanatengeneza bajeti. Kuna ni swala la mchakato, lakini tuna imani kwa sababu serikali imeliona na rais amelijua, basi tunaamini litatatuliwa tu.